Usafi na utunzaji wa maji kwa ujumla. Pia tuna mradi wa kuinua mabinti unaitwa Improve 100, waweze kujitambua, lakini pia waweze kuona fursa walizonazo na waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa upande wa kampuni, tuna kampuni inayojulikana kama Jamii Afya Plus ambayo inazalisha taulo za kike za kufua ambazo zinaweza kutumika kwa muda wa miaka 2, na taulo hizo ni laini, lakini pia zinafyonza vizuri na ni safi kwa matumizi yake. Taulo zetu ni hizi hapa ambazo zinapatikana kwa bei nzuri na nafuu kwa
Mheshimiwa, majina yangu naitwa Nataika Msuya, natoka KKKT Dayosisi ya Iringa. Pale ofisini tuna mradi unaitwa Dignity for Daughters of Iringa, heshima kwa mabinti wa Iringa. Pale tumeanzisha kitengo cha ushonaji na kutoa elimu kwa mabinti mashuleni. Sisi tumejikita sana mashuleni. Huko mashuleni tunaenda kuwafundisha wasichana na wavulana katika madarasa mawili tofauti. Wasichana tunawafundisha elimu ya afya ya uzazi na kujitunza ili wafikie malengo yao. Lakini pia tunanunua matirio pale pale loko, tunashona pedi ambazo ni za kufua. Kama hivi tukifika baada ya kuwapa elimu, tunawapa na hizi pedi wasichana. Katika hii kiti yetu ya DFD Dignity for Daughters kuna hivi vitu vyote. Kuna panti mbili, maana wengine pia wanakuwa hawana. Kuna hizi laina 8 ambazo pia zote ni za kufua. Kuna hizi solid bags ambazo ikichafuka ile anaweka hii iliyochafuka huko kwenye begi. Lakini kuna hii yenye kitenge ambayo tunaita holder, ambayo msichana ndo anaweka pedi yake hapa anaivaa. Ikisha kuchafuka anaweza kuitoa pia na kuifua bila kuipiga pasi na bila gharama kubwa. Lakini pia tunampa sabuni kumkumbusha kwamba hivi vitu ni vya kufua kwa sabuni ya kipande, ambao wasichana wengi wana afford kufua. Katika kutoa elimu tunawafundisha, iko chini ya kanisa, lakini tunawafundisha wote wa dini zote na madhehebu yote yote kwa pamoja. Asante.
Sasa mbona umemleta bosi? Kwa nini nimekosea kitu?
Nashukuru sana mheshimiwa. Hatufanyi kazi ya injili tu, lakini pia tunawahudumia jamii. Karibu sana, nimefurahi kukuona mheshimiwa. Asante sana.
Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi katika banda letu la Femina Hip. Sisi hatuko tofauti sana na wengine, tunatoa elimu, lakini tuna mradi wetu unaitwa Red Agenda. Ni mradi umelenga kabisa kutoa elimu kwa vijana wa kiume na wa kike, na katika mmoja ambao tumefanya sisi kama Femina Hip na mradi wa Red Agenda, tumefanikiwa kuwawezesha mabinti kutatua changamoto za hedhi katika mikoa mitano ikiwemo Dodoma, Kagera, Dar es Salaam, Pwani pamoja na Mara. Na wameweza kutatua changamoto za hedhi kwa kuweza kutatua kwa kutengeneza incinerator katika shule ya Lukundo pale, kuna shule ya Sechelela ipo Dodoma, lakini pia kuna chumba maalum ambacho wameweza kuitengeneza, taulo za kike, sehemu ya kuhifadhia taka, lakini pia tumeweza kutatua changamoto za hedhi kwa kutengeneza sehemu maalum ya kuhifadhia sketi pindi pale binti anapopata changamoto za hedhi. Mradi huu umeweza kutatua changamoto za hedhi kwa kuwa tumeweza kuwashirikisha vijana wa kike na wa kiume, ambao ni mmoja ya stigma inaweza kumfanya binti akashindwa kujitatulia mwenyewe pale anapoingia hedhi. Kama tunavyojua, tukimshirikisha huyu binti wa kiume anaweza kumsaidia binti wa kike pale anapoingia hedhi, aweze kumsaidia kama kuchota maji, kama kwenda kumnunulia pedi, na hiyo imeweza kutatua changamoto za hedhi mashuleni, kwani mabinti wengi wameweza kubaki shuleni na ufaulu wa shule umeweza kuongezeka kwa mabinti, na kutatua changamoto za hedhi.
Pindi anapoingia katika siku zake. Asante sana mgeni rasmi, tunakaribisha sana katika banda letu la Femina Hip.
Afya ya uzazi tumekuja na Rolex. Tunaitwa Support for Future Foundation. Tunafanya elimu ya afya ya uzazi kwa vijana na project yetu inaitwa Set Me Free, na lengo kubwa ni kuwaweka vijana huru kutokana na stigma zinazotokana na mambo ya hedhi pamoja na jamii. Tunafundisha mashuleni na walengwa wetu wakubwa ni watoto na vijana wanaoishi kwenye ulemavu, kwa sababu tunajua ni kundi ambalo limesahauliwa. Huwa tunatoa elimu kwa kutumia vifaa mbalimbali kama unavyoviona na wenzangu wameshavielezea, pamoja na kuwa na menstruation clinic, lakini pia tunajaribu kumobilize resources kutokana na uhitaji wa sehemu husika. Tunahudumia Tabora Girls, Salvation Army Dar es Salaam, Jangwani Girls na Uhuru Mchanganyiko na maeneo ambayo yanakuwa na uhitaji. Lakini kama unakumbuka mwaka jana nilikwambia pia tumeanza project special kwa ajili ya wadada ambao wako magereza, na hizi hapa uliniuliza ni za nini, nikakwambia wanapokuwa wanaenda kuhudhuria kesi tunapenda wabebe hizi tampons kwa sababu haziwi mzigo mkubwa kwao. Kwa hiyo huwa wanazitumia. Na katika kufanya kazi zetu tunafanya pia uchechemuzi, tunafanya advocacy kwa kutumia vipindi vya radio, TBC na East Africa Radio. Na katika pia kufanya kazi zetu magereza tukakutana na wenzetu ambao pia wanafanya shughuli magerezani. Kwa hiyo nadhani na wao watajieleza, ndio maana umeona tumekuwa pamoja.
Karibu sana mgeni rasmi. Sisi tunaitwa Prison Charity Foundation. Ni taasisi ambayo inatoa msaada wa kisheria kwa wanawake na vijana ambao wako magerezani, lakini siku ya leo tuko kwa ajili ya menstrual hygiene, na changamoto kubwa ambayo gerezani ipo ni wanawake wanakosa taulo za kike. Kwa hiyo kama jana juzi tulikuwa gereza la Kisongo, moja ya changamoto ambayo wanawake walionayo ni upatikanaji wa taulo za kike. Tulikuwa tunaomba serikali kwa kupitia wewe mheshimiwa, mjaribu kuangalia wanawake ambao gerezani ili waweze kupata taulo za kike, kwa sababu mazingira walionayo hasa wale ambao wako vijijini ni ngumu sana kupata taulo za kike. Karibu sana Prison Charity Foundation, tuko Dar es Salaam na kwa sasa hivi tumekava mikoa mitano. Asante.
Asante. Asante.
Tunapatikana mkoani Mara katika wilaya ya Rorya, na kazi zetu tunafanya katika maeneo makuu manne, ambapo tunafanya katika vituo vya afya, tunatoa elimu kwa wagonjwa au wafariji waliokuja pale, ila pia tunaboresha miundombinu katika baadhi ya dispensary, lakini pia tunawezesha mazingira rafiki kwa watoa huduma wanaotoa katika hizo dispensary. Pia tunafanya kazi za kuelimisha wananchi kuhusiana na namna ya kukinga magonjwa yanayotokana na matumizi ya maji yasiyo salama, ambapo tunatembea katika vijiji mbalimbali kwa ajili ya kutoa hii elimu ili watu waweze kukinga magonjwa. Lakini pia tuna eneo la ICT, tunatoa elimu kupitia simu, tunatoa elimu kupitia radio, pia mitandao ya kijamii. Lakini pia tuna program ya Menstrual Health Hygiene, ambapo katika programu hii tuko katika wilaya tatu ndani ya mkoa wa Mara, tuko wilaya ya Bunda, tuko wilaya ya Rorya, pia tuko wilaya ya Butiama. Na kwa wilaya ya Rorya tayari tumeshaunda club 19 ndani ya shule tofauti tofauti. Wilaya ya Butiama tuna shule 10, wilaya ya Bunda tuna shule 6, na lengo kubwa ni kuwawezesha watoto wa kike kuvunja ukimya kuhusiana na masuala ya hedhi, pia kupata taarifa sahihi kuhusiana na masuala ya hedhi, lakini pia kuweza kujistiri vizuri wanapokuwa katika hedhi ili kuepuka changamoto mbalimbali za hedhi. Na kwa kufanya hedhi kuwa salama kwa watoto, Maji Safi Group tunahakikisha kwamba kuna pedi ambazo watoto tunawagawia kama jinsi mnavyoona hapa, pedi mbalimbali kulingana na mazingira ambayo mtoto anatoka, kulingana na hali ya uchumi ambayo mtoto anayo, tukianza na pedi za kawaida za vitambaa.
88 ambacho pia tumesajiliwa kwa sababu tuliambiwa ni kifaa tiba. Kwa hiyo kimepitia katika taratibu zote za katika kuweza kuhakikisha msichana anapata hedhi salama tunayozungumzia.
Pia tunashirikiana sana na serikali pamoja na halmashauri ya Arusha katika kusaidia watoto wenye mahitaji maalum kupata hiki kifaa kwa wakati wote. Pili, katika kiwanda cha Repads tumeweza kuajiri watu mbalimbali ikiwemo watu wenye ulemavu pamoja na wajane tumewaajiri na watu wenye mahitaji maalum ndio wanaotengeneza hizi pedi unazoziona sasa hivi mbele yako. Pakeji yetu hii imepitia TBS vizuri, micron iko sawa na pedi pH imebalance vizuri kwa ajili ya mtoto wa kike kutumia. Hivyo mheshimiwa, teknolojia hii ni ya hapa hapa Tanzania iliyotengenezwa na wanawake na wanaume mpaka maabara iliyoaminika na serikali kuweza kuifanya sasa tuweze kuipeleka katika jamii yetu. Lengo letu kubwa ni kwa kuweza kuwezesha ajira zaidi kuzalisha. Tunategemea kiwanda chetu kiwe na wafanyakazi zaidi hata ya 500. Na pili, tunatamani pia eneo liwe kubwa. Sasa hivi tuna wafanyakazi 26, tunabanana mpaka zile protocol sasa tunaanza kuzikiuka. Tuko mbele yako mheshimiwa kwa ajili ya kuomba kama tunaweza tukapata eneo la serikali. Tunalijua moja liko pale Nane Nane. Ni kubwa, kila siku tunalichungulia, lakini kwa sababu uko mbele yetu mheshimiwa, na tumeambiwa liko halmashauri, liko pale JKT. Ni kubwa sana, halitumiki. Tunaomba kwa heshima kabisa tupate lile eneo. Mwaka kesho kama huu uje utembelee uone mabadiliko. Asante, itaenda nyumbani, kila kitu kiko ndani. Asante sana.
Nenda kwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya hii.
Sorry?
Nilikuwa nasema kuombea appointment kwa mkuu wa mkoa umuone kwa ajili ya hii.
Ndio. Nashukuru sana mheshimiwa, tumepokea.